Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Leo basi tunaanza na wimbo wetu wa katikati ambao leo sio Zaburi, ni Isaya sura ya 12 mstari wa 2 mpaka wa 6 na kitikizano ni mstari wa 3, ambapo tunaambiwa basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Hili ni somo ambalo ni somo la kushangilia. Isaya anadiriki kusema haya yote kwa sababu anaona kwamba neema zote na baraka anazopokea Israeli ni upendeleo wa pekee kutoka kwa Mungu. Mara nyingi Israeli amekuwa mkaidi sana, lakini Mungu alizidi kumpatia neema. Hivyo basi Isaya anakiri kwamba atahakikisha kwamba kila siku atamtukuza Mungu kwa kila wakati na sifa zake zitabakia katika kinywa chake daima, kwa sababu Mungu ndiye anamfanya afurahi, ndiye Mungu anayemhurumia mpaka anasema kila wakati nitateka kwa furaha maji katika kisima cha wokovu. Hata ninapopungukiwa kwa kuwa na dhambi, ninajiangusha kwenye kisima cha wokovu na kupata baraka na kusamehewa dhambi zangu. Isaya anaunganisha vizuri somo letu la kwanza. Ujumbe wa somo la kwanza unaungana vizuri na wimbo wa katikati wa kitabu cha Isaya sura 12. Leo Paulo anasema kwamba hata yeye na Waefeso wote wamepata baraka na upendeleo wa kufunuliwa siri ya Mungu au siri za Bwana. Siri ya kwamba Kristo ndiye aliyewaokoa wote na hivyo wamwamini Kristo wapate wokovu. Huyu Kristo aliwakomboa kwa kumwaga damu yake msalabani. Kila anayemkiri Yesu kuwa ni mwana wa Mungu atapata wokovu. Kisima chetu cha wokovu sasa hapa kwa maneno ya Paulo ni kwamba ni Yesu mwenyewe. Kristo ameondoa uadui kati ya makabila, rangi, tabaka na elimu zetu. Hii ni siri kuu ambayo basi wengi hawakuifahamu, na hii ilifunuliwa kwa wale walioiamini tu Injili. Paulo anawaeleza Waefeso kwamba wanayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa wao kufunuliwa matendo makuu na siri kuu namna hii. Ni kwamba wengi hawaijui hii siri kwamba Mungu ndio sababu ya furaha zetu. Wao tu Waefeso wanaambiwa na Paulo kwamba wamshukuru Mungu kwa sababu ya Kristo, kwa sababu ya upendeleo wa kisima hiki cha wokovu, huyu Yesu wetu ambaye anatufanya tuteke neema kwa furaha kutoka kwake. Somo hili ni mwaliko kwetu ndugu zangu wa kutambua kwamba hata sisi tayari tumebarikiwa na Bwana vya kutosha. Baadhi mwanzoni tulikuwa pengine maskini kabisa, lakini sasa hivi Mungu ametupandisha, ametuweka juu. Wengine walikuwa na kipato cha chini, sasa hivi wana kipato cha juu. Wengine walikuwa na burutwa sana kwenye masomo, lakini Mungu akawabariki wakaweza kufaulu vizuri. Wengine wamepandisha vyeo na sasa ni watu wakubwa tu. Tunapaswa tumshukuru Mungu kwa hili ndugu zangu. Tuone kama nafasi ya upendeleo, tusijivune, bali tushirikiane na wengine kwa upendo, na hizi neema za Mwenyezi Mungu tuzipokee kwa unyenyekevu. Katika Injili Yesu anazungumzia ujio wa nyakati za mwisho na anasisitiza kwamba siku hiyo itakuwa ni siku ya kutoa hesabu. Kuna wale waliokabidhiwa mengi na hivyo watadaiwa mengi kutoka kwao. Sisi ndugu zangu, kwenye kuwasaidia wenzetu tujitahidi, tusiwatese wenzetu. Tusitumie ujuzi wetu au cheo chetu au pesa zetu au maarifa yetu kuwadanganya wenzetu. Wengi tumetumia maarifa yetu kuwadanganya wenzetu. Tumetumia mbinu kuwaibia fedha zao au kushinda kesi kwa ujanja na kuishia kwa dhulumu. Hapa tutadaiwa mengi. Tusiwadanganye walio wadogo, wasiojua pengine lugha fulani, wasiosoma, tusiwatafsirie vitu vya uongo. Huku ndiko kukesha. Tukifanya hayo kwa upendo, bila kuwatafsiria uongo, bila kuwadanganya, bila kuwatesa, hapa itakuwa sasa ndio kukesha kwenyewe, ambapo hata tukiitwa kutoa hesabu ya yale tuliyofanya tutakuwa na ujasiri. Lakini ukiitwa kutoa hesabu na unajua kabisa umedhulumu, kwa kweli unakuwa unatetemeka na huna amani, huna raha. Huwezi kuwa na furaha ile ya kuteka maji katika kisima cha wokovu. Tumuombe Mungu atusaidie ili pale mahali ambapo tumedhulumu, pale mahali ambapo hatukufanya vizuri, atupe neema yake itubadilishe, itufanye tuweze kuwa watu wapya, tuanze tena. Ubinadamu wetu unaweza kutufanya tukachakaa, tukawa hatuna ile furaha ya Isaya anayotuambia ya kuteka maji katika kisima cha wokovu, kupata neema kutoka kwa Mungu, kutokana na udhaifu wetu. Sisi ni dhaifu, sisi ni wanadamu dhaifu, tunahitaji msaada wa Mungu. Tunaamka tena, tunaenda mbele. Usiogope kabisa, mtu asikukamatie chini, mtu asikufunge kwa sababu ya dhambi zako. Mungu ana huruma, nenda kwake, ibadilishe, tubu, yupo tayari. Yeye ni Baba mwema, atakupokea. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.